Kuna tenda ilitangazwa na watu wa TIB Bank, kwa maana ya TIB Development Bank, ya kuuza chuo chetu cha kanisa. Na katika tangazo hilo inaonyesha pia chuo hiki kuwa ni chuo cha umma. Nataka kuliweka wazi, wazi ili kwamba hiki si chuo cha umma, ni chuo cha kanisa. Na tumeitana kuelezana kwa sababu shauri hili ambalo tumekuwa tunalijadili kwa muda mrefu, namna ya kupata suluhisho la jambo hili si geni sana masikioni mwa serikali yetu. Lakini jambo la pili ni kueleza masikitiko yetu na nia ya mwenye dhamana ya Wizara ya Fedha, hasa Waziri wa Fedha ndugu Mheshimiwa Lameck Nchemba Mwigulu, kwamba sisi kama Kanisa la Ubaptisti wa Tanzania nia yetu ni njema, na tunaamini kabisa kwamba pengine watendaji walio chini ya wizara yako wengine hawajakupa maelezo kamili juu ya sakata hili la chuo hiki cha Kanisa la Baptisti Tanzania, lakini pia sakata ya matatizo yaliyopo ambayo pengine watu wenye nia ovu au nia mbaya ya kutaka kupora chuo cha kanisa, kwamba jambo hili si sawa, na tuna imani kubwa kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, hasa tukijua yeye ni mwakilishi wa wananchi, lakini sasa kwa upana wake ni mwakilishi katika sehemu hii ya fedha kama waziri mwenye dhamana kwa taifa letu. Na sisi kama kanisa tunapenda kuweka wazi hili kwamba tunaomba afuatilie kwa kina jambo la sakata la chuo hiki, kwa sababu si ngeni masikioni mwa serikali, na tuna imani kwamba katika serikali ya awamu ya sita kama Mheshimiwa Rais alivyoeleza katika maelezo yake, hasa katika kuhamasisha namna ya kuweza kusaidia maeneo mbalimbali ambayo yalikwama huko nyuma, ninaamini kwamba serikali ya sita ya awamu ya sita ina nia ya kusaidia wananchi wake kujikwamua katika maeneo mbalimbali ambayo walikwama kwa kipindi na kwa sasa katika mwelekeo huu wa awamu hii ya sita. Kwa hatutarajii kabisa, na ni rai yangu kwamba Mheshimiwa Rais aliwahi hata kufanya jambo la kishujaa kwa kutangaza kufuta madeni ya watu waliokuwa wanadaiwa, lengo likiwa ni kuwapa wale wadau mbalimbali nafasi ya wao kujipanga ili kuweza kuendelea kuchangia maendeleo ya taifa hili. Na sisi Kanisa la Baptisti Tanzania ni kanisa kongwe katika nchi hii ambalo linatimiza karibu miaka 70 sasa. Tumekuwa wadau katika sekta ya elimu, katika sekta ya afya, tukishirikiana na serikali katika maeneo mbalimbali. Na tumekuwa na tatizo hili kwa muda mrefu ambalo tunaamini katika awamu hii ya sita litapata majibu, na majibu ya kulisaidia kanisa ili liweze kuendelea kutoa huduma, si majibu ambayo wale waliokuwa na nia mbaya, ambayo tunaamini kwa sababu serikali ina mkono mpana, rais wetu ni rais msikivu, ana mkono mpana wa kufuatilia sakata la jambo hili la chuo hiki na wale wote ambao walihusika na jambo hili, ili kuhakikisha kwamba chuo chetu hiki kinakuwa salama ili kuendelea kutoa huduma za kijamii. Tunajua kabisa ya kwamba chuo hiki kimetoa elimu kwa maelfu kwa maelfu ya Watanzania katika nchi hii ambao wanatumika katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu kama sehemu ya mchango wa chuo hiki. Tunajua pia chuo hiki kimetoa mchango wa ajira nyingi wakati wa uhai wake katika watu walioko mazingira haya na wanaotoka mazingira haya mbali. Lakini pia tunajua ya kwamba chuo chetu hiki kwa hapa Arusha kimetoa mchango mkubwa sana katika kuchangia uchumi wa hapa. Kwa hiyo ni imani yetu kama wakati Mheshimiwa Rais alipoelekeza pia kwa TCU kusaidia vyuo ambavyo Vilikwama kujikwamua. Kwa hiyo tunaona nia ya rais ni njema ya kusaidia vyuo kujikwamua, na si nia, mimi naamini kabisa, na ndio maana nimemwomba Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Lameck Nchemba, alitazame hili jambo kwa jicho la kina, kwa sababu sisi kama kanisa tuna wadau wengi na mambo yote yanayoendelea mengine, nina imani kabisa kwamba serikali inaweza kuyafuatilia kupata kina ya tatizo hili. Na sisi kama kanisa, sisi tuko tayari kukaa na serikali ili kusaidiana namna ya kutatua tatizo hili.
Mwanzo kabisa wa tatizo hili ni uongozi uliokuwepo pamoja na uliokuwepo kwenye chuo hiki, nikimaanisha ule utawala, lakini pia na uongozi wa benki. Katika kukopa, ule mkopo haukufuata utaratibu, haukuwa na taratibu za kisheria, taratibu za kikanisa. Kwa hiyo tumekuta kama watu waliforge, waliiga, waliigiza, walitengeneza muhtasari, na ninaamini kabisa kwamba kulikuwa kuna hujuma ndani yake. Ndio mahali tuliko sasa, kwa sababu katika ukopaji bodi ya wadhamini ndio wanaokopa, ndio wanaosababisha mikopo ifanyike. Hawakuwepo na hawapo na hawaonyeshi. Imetengenezwa tu mitasari ya kuonyesha imepitishwa, lakini hakuna vikao, hakuna namna gani itakuwa, nini kinachoendelea. Kwa hiyo mahali tulikofika au mahali kilichoanza, kama nilivyoeleza, ni namna ule mkopo ulivyokuwa unatengenezewa. Kuna vitu vilikuwa vinafanyika pale, kulikuwa kuna siri ya ajenda ya siri ya mkopo huo, na ndio maana unaona hata matangazo yanatokea siri siri. Kwa hiyo tunataka kubainisha kwamba ni kweli palikuwa pana hujuma. Kama kutangaza mnada sio kitu cha siri.
Mimi imeniuma sana na inanisikitisha sana na inanigusa, kwa sababu ninajua kwamba kuna watoto wetu ambao wamesoma hapa, na hata mimi mwenyewe kama mama mchungaji nimesoma masomo ya mama mchungaji hapa, na mme wangu amesoma kuanzia certificate mpaka degree mahali hapa. Sasa yeye ni mchungaji. Sasa leo nikiambiwa kwamba chuo kinauzwa nashindwa kuelewa, haingii akilini mwangu. Na ndio maana niliposikia kwamba kuna watu leo watakuwa wakieleza kuhusu chuo, na mimi nimekuja hapa ili nieleze kwamba hiki chuo kitakapouzwa sisi Wabaptisti tutakwenda wapi, kwa sababu ni sehemu ambayo imekuwa ikiwanoa wakina mama wengi na wachungaji wetu kwa ajili ya kwenda shambani mwa Bwana. Na licha ya hivyo bado tuna shule. Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya msingi ambayo iko hapa kwenye hii compound. Sasa wakiniambia kwamba chuo hiki kinauzwa, sielewi. Mpaka sasa sielewi. Ombi langu ninaloomba, naomba serikali iangalie kwamba umuhimu wa hiki chuo upande wetu sisi kama taasisi ya kidini. Na mimi miaka yote niliyoishi, sasa hivi ninaelekea kwenye miaka 60, sijawahi kusikia kwamba kuna eneo la taasisi labda ya dini kama Waislamu au Wakristo imeuzwa. Lakini nashangaa sisi hapa Baptisti ndio wamekomalia, wanataka wauze eneo letu. Kwa nini?
Ndani ya kampasi hii kuna taasisi nyingine tofauti ikiwepo shule ambayo ninaiongoza mimi ya Margaret England Bags. Kwa hiyo ina maana chuo hichi kikiuzwa, hii shule nayo inatakiwa iondolewe. Sasa ikiondolewa, kama nilivyosema, italeta taharuki kwa wazazi, watawapeleka watoto wao sehemu gani? Kwa hiyo sisi kama shule, nikiwa mdau wa kanisa, nikiwa mwanajamii ambaye na mimi pia watoto wangu wanapata huduma pale, tuna mkakati mkubwa wa kukomboa hiki chuo kwa kutoa michango tukiwa kama wafanyakazi na kuhamasisha watu wengine ambao tunawafahamu walisoma huku ndani na ambao na sisi wengine tuliosoma huku ndani, tutachanga mchango hata wa 1000 moja, 2000 kwa ajili ya kukomboa hiki chuo. Kwa hiyo tunaomba serikali iingilie swala hili kati ili kukomboa chuo hichi na ardhi hii ya kanisa.
Asilimia kubwa tunamtegemea mama.
Aweke mkono wake ili tuone ni jinsi gani tunaweza kuiokoa taasisi yetu ya taasisi ambayo inamilikiwa na dhehebu letu la Wabaptisti wa Tanzania. Na ukizingatia sasa hivi tunaelekea kwenye mkutano mkuu wa Wabaptisti ambao utafanyika kule Dodoma siku chache au wiki mbili tatu zijazo tutakuwa kule Dodoma kwa ajili ya mkutano mkuu, na mambo moja ya agenda zilizoko kule ni pamoja na jinsi gani kanisa linaweza likalipa hili deni ambalo tunadaiwa na watu wa TIB.